Wasukuma wanatutesa kwa kweli, wanalisha mazao na unapokuwepo hapo hapo shambani, unapokuwa unawakatalia wanachukua fimbo zao na kukuchapa. Kwa hata kama wanalisha upo shambani, ni halali yao kuwaachia. Kwa hiyo tunapata shida juu ya wakulima. Walipokuwa wanalisha nusu eka yangu, ninapofika shambani ndo wanamalizia. Walifukuza ng'ombe, mkulima nani mfugaji akabaki amesimama. Nilipita bila kumsalimia na alibaki ananiangalia mpaka ninapopotelea. Kweli nusu eka ililishwa. Baada ya kukaa kama wiki moja, naenda shambani nikakuta eka nyingine tena ya karanga imelishwa. Jana napigiwa simu eka ya mahindi imelishwa. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba msaada wako juu ya wadani. Na huyu aliyolisha eka ya kwanza namfahamu na namuona kila siku nikienda shambani. Lakini cha kumfanya sina, hata ukimpeka kwa viongozi hakuna msaada wowote unaopatikana. Naomba msaada wako. Kwani tunapata shida. Mimi naishi shamba liko mpakani wa kijiji cha Mayota, wilaya ya Mbarali, ambacho kiko Utulo, na imepakana na Makete ambacho kiko Ruaha, ndo mashamba yangu ambako yaliko.
Kilimo chetu cha mazao ya mahindi na karanga. Mpaka leo hili jambo linatupa kero kusomesha wanafunzi. Na saizi siasa imeingia, kazi kutodanganya. Mkuu wa mkoa sio mwanasiasa. Tunaomba msaada wako utusaidie.
Hatuwezi tukiendelea kuwavumilia hawa wanaolisha mifugo kwenye mashamba ya watu, ili kali kwamba mkulima anakuwa hana haki na wengine wanauawa, itakuwa sio sawa. Mama kama huyu alipo hapa, shamba lake linalishiwa, atakula nini? Kulima kwenyewe analima eka mbili, analima eka moja. Haya, baada ya hapo unamwambia shamba lake limelishiwa nusu eka, nusu eka. Baada ya hapo atakula nini? Ndio maana mwembamba hivi. Mama OCD, nenda, nataka huyo mtu akamatwe na huyu alindwe. Sio kwamba mkiwaambia akamatwe anaenda kukamatwa yeye anapigwa, hapana. Nenda pale, pitiliza hapa, nenda kwa OCD pale. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, fanya follow up ya hiyo kesi. Haiwezekani mtu analisha mifugo kwenye shamba la mwenzie alafu anakula nini? Na sisi tunajijua kijijini huku, kilima eka moja ndio hiyo hiyo, ikilishiwa kwisha habari yako, unakuwa huna shamba lingine. Alafu tunaendelea kumwangalia, haiwezekani. Yaani hiyo tabia ikome, na watu lazima tufuatilie kwa makini sana kwamba wananchi wanaonyanyaswa kuhusu kulishiwa mifugo kwenye mashamba yao lazima tuchukue hatua kali. Hilo shamba huyo mama lazima alipwe gharama zote, anunuliwe mahindi ya kula mwaka mzima. Kama ni mahindi, kama ni mpunga, basi ya mwaka mzima. Tukiwachekea hawa, iko siku uchungu wa kulishiwa shamba huwezi kuujua mpaka ulishiwe kwanza. Kwanza utamu wa ngoma utaijua, si mpaka uingie ucheze. Sasa ndio maana nakwambia kwamba kwa jambo kama hili tunatakiwa tusilifumbie macho.